Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA imetoa taarifa kwa umma kuhusiana na wamiliki wa mabasi ya Sauli na New Force kutakiwa kujieleza kabla ya kuchukuliwa hatua za kiudhibiti. Nikinukuu taarifa hii inaeleza kuwa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA imefanya kikao kilichohusisha Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani na wamiliki wa mabasi ya Sauli na New Force yaliyosababisha ajali ya tarehe 28 Machi mwaka 2024 majira ya saa 9 na dakika 42 alfajiri ambapo magari matatu yaligongana eneo la mashamba ya mpunga wilayani Kibaha mkoani Pwani katika barabara ya Morogoro. Kufuatia kikao hicho, mamlaka imewataka wasafirishaji hao kutoa maelezo kwa maandishi kabla ya kuchukuliwa hatua za kiudhibiti dhidi yao. Kwa mujibu wa Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, ajali hiyo imetokana na uzembe wa dereva wa basi namba T668 DTF Scania mali ya Sauli kutaka kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari ya watumiaji wengine wa barabara. Aidha, madhara ya ajali hiyo yalichangiwa na uzembe wa dereva wa basi namba T 175 DZU linalomilikiwa na kampuni ya New Force kushindwa kuacha umbali wa gari lililokuwa mbele yake kama inavyopaswa na kusababisha vifo vya watu wawili, majeruhi na uharibifu mkubwa wa mali. Kwa mujibu wa taarifa za mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari VTS, tarehe ya tukio, magari namba T175 DZU na T668 DTF yalianza safari kutoka Dar es Salaam kwa pamoja saa 8 na dakika 44 usiku, ambapo kwa mujibu wa leseni walizopewa mabasi hayo yalipaswa kuanza safari saa 9 kamili na saa 10 na dakika 30 alfajiri mtawalia. Aidha, uchunguzi zaidi kwenye mifumo ya mamlaka unaonyesha kuwa madereva wa mabasi hayo wamesajiliwa kwenye mifumo ya mamlaka lakini hawakutumia vitufe vya utambulisho. Kwa update zaidi kuhusiana na tukio hili, mtazamaji, ni kusihi sana kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Jina langu ni Ana Mbawala.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya